Nimekutana na shetani wa Yanga kama ambavyo watu wengi tumezoea kumuona katika mitandao ya kijamii akijiita shetani wa Yanga. Leo ni Simba Sports Club dhidi ya Young Africans na nimepata bahati ya kuweza kukutana naye, kwa natamani kujua nini ambacho anaenda kuzungumza kuelekea katika mchezo wa hii leo majira ya saa 1 kamili za usiku pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hebu kwanza tuanzie tu hapo. Neno gani ambalo unatamani kuambia watani zako kuelekea katika mchezo wa usiku? Neno tu kwanza.
Kanuni ya mpira, timu yoyote inayoboronga inabidi itaniwe. Hawa wote ndo wachezaji wa Simba waliosajiliwa wote dagaa.
Unawafananisha na Dagaa?
Ni dagaa.
Kwa nini Dagaa?
Wamechoka vidogo vidogo, afu vimebendo vimejaliwa njiti.
Ulimuona lakini Bruno Fernandes.
Acha kuwapa moyo, ni wabovu.
Na huyu uliyemvaa hapa, maana hawa ni wadogo na hawa uliyemvaa hapa.
Asa hili ndio kombe lao ngao ya hisani.
Hawa. Sasa kwa hiyo wao unaenda kushindania nini sasa?
Mimi hapa nimesajili kikosi changu kwa ajili ya klabu bingwa. Hapa napita basi tu, mimi sina shida na Koro aliochoka.
Kwa hiyo una shida na ile kombe.
Hamna, nacheza basi, lakini mimi akili yangu ni klabu bingwa.
Sasa ikitokea hili
Ndio maana nikawanyang'anya Chama mchezaji mzuri, nikawaachia manani mavipisi vipisi vya sigara.
kwa sababu wao kombe lao ni nini sasa?
Kombe lao ni samaki. Simba hatachukua kombe mbele ya injinia hata siku moja.
Sasa tunatamani kujua.
Yaani
Umesema kwamba wewe huna shida na hili kombe, si ndio?
narudia tena, nisikilizeni kwa makini. Narudiani tena. Yanga nilivyosajili kikosi, sijasajili kwa ajili ya Simba wala Mtibwa wala sio Kagera. Nimesajili kikosi cha Yanga kwa ajili ya klabu bingwa. Je, Simba ndo ana shida na Yanga. Sisi huyu leo tumekuja, yani tutacheza tunacheza kama tunacheza na vitoto vidogo. Sasa wao wanamtegemea Shabalala, wanamtegemea Kibu. Kibu ana kilo 300. Kibu si ndio huyu hapa?
Kibu ana kilo ngapi?
300. Tuna Kwasi pale, kuna Aziz Ki, kuna Nondo Mwamnyeto, Diarra ni kipa bora duniani. Sasa nataka nikwambieni wewe hapo unaniona Koro. Koro, Koro. Sasa nataka niongeni ukweli. Kikosi cha Koro kwa sasa hivi ni kibovu na washabiki wake wameharibika kisaikolojia. Watafuteni madaktari wa kuwatibu akili. Simba akiingiza kikosi akanifunga, ninaweka ahadi mtaitekeleza, muitekeleze.
Weka hadi.
Hii msipoitekeleza, ubaya ubwela atakuwa ni neno halina hadhi. Ubaya ubwela waanzie kwangu.
Aweka hadi.
William wa Simba yuko wapi? Koro yuko wapi? Dada Selina Kilimani yuko wapi?
William ya Simba.
William yuko wapi? Naweka hadi.
Weka hadi, mimi nimekuwepo.
Dada Selina Kilimani wewe.
Weka hadi. Weka hadi.
Nasema hivi, Simba mechi leo akishinda William Koro, washabiki wa Simba wote Tanzania makoro Koro wataponiona niwe kwenye daradara, niwe kwenye basi, kwenye ndege, popote wataponiona wasiniogope, wanikamate kwa nguvu, wanipeleke kwenye rami, wachukue kichwa changu waanze kukisaga, wakisage mpaka kitoke ubongo.
Mashabiki wa Simba wanasikia.
Wani na hii hadi itekelezwe na serikali isiingilie.
Na mimi ndo nitakuwa wa kwanza.
Serikali isiingilie.
Au wakiona naomba wanipige mawe mpaka nife, tena mbele ya mama yangu mzazi. Simba akinifunga, naomba washabiki wa Simba wanipige mawe, mitofali, mimti, wanichekeshe, wananipe na sumu ya panya nife. Alafu mama yangu akilia, mwanangu umemfanyia nini? Pigeni, piga mateke.
Mama tena.
Mama yangu aliyenizaa ananipenda, mwanangu umemuua, mumuache, pigeni teke. Mtoto wangu Rabi ati baba yangu jameni, kapiga makofi mpaka kafe. Mke wangu akisema jameni, stare yangu, muue na mke wangu. Simba ikishinda mechi hii, wanipige mawe mpaka nife, na serikali ya jamhuri inayotuletea amani. Nyie mshakuona vita?
Wakili unaye?
Isiingilie nini?
Wakili unaye? Wakili.
Wakili gani?
Mwanasheria wako.
Nakwambia hivi, sheria ya mipira watu hawaruhusiwi kuingilia nani, raia hawaruhusiwi kuingilia mshabiki. Mimi ni Yanga kindakindaki, nadhibitisha kwa Yanga ilivyo nzuri. Simba leo asipofungwa, naomba wanipige mawe mpaka nife, na serikali ya jamhuri hilo swala siliingilie. William.